Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku DC kama DC.
DC. Mm.
DC amekuja hapa kuandika tena kuhusiana na kile kitu ambacho alikisema awali watu wakampinga.
Mm. Yep.
Sasa Mwijaku baada ya kuona kwamba uthibitisho umetoka kwamba Karen bwana ana mimba, na ile mimba Mwijaku alisema ni ya Diamond.
No. Sawa. Mm.
Kwanza watu walianza kukataa kwamba kwanza hana mimba, pili Diamond naona umeshamzoea sana, akuweke ndani Mwijaku.
Okay. Okay. Kila siku namuongelea yeye.
Lakini Mwijaku akaja akasema tujipe muda, ipo siku mtanikubali na mtanisadiki.
Sawa sawa. Mm.
Unaona bwana. Sasa leo bwana ndo siku rasmi Mwijaku alichokisema kimeweza kuthibitika kwamba bwana mimba ile ambayo Mwijaku alisema kwamba Karen anayo na amepewa na Diamond, ni kweli mimba imeonekana, lakini sasa muhusika ndo bado tunasubiria.
Sawa. Mm. Ni nani?
Kwa hiyo kama muhusika akiwa ni Diamond kama ambavyo Mwijaku anamuitaga Mwambino, basi tutamnyoshia mikono kwamba yeye bwana ni mwanzo mwisho.
Eh. Mm. Mm. Kwa maanake tutakuwa tunaamini kwamba Diamond mwanamke akilala naye siku moja kuna hatari ya kutoka na mimba. Inakuwa sometimes wanawake wanakuwa ndo zile timu zao kwamba wanategesha. Yaani mwenyewe mwanamke anakuwa anamuelewa mwamba na anatamani na mimi nikizaa na huyu mtu huenda anaweza kawa na jina kubwa zaidi ya mwanzo. Kwa hiyo akafanya hivyo kwa makusudi, akafanya hivyo alafu mwisho wa siku anataka naye apate jina. Kwa hiyo alitegesha, alienda siku ambazo ni za hatari akawa amepata mimba. Kwa hiyo hiyo inawezekana pia.
Walitekesha.
Yote inawezekana kwamba mimi kwa nini, yani kwa nini, unajua unaweza kujiuliza ni kwa nini ghafla tu hivi nini, kama kweli mtu haupo kwenye mahusiano naye, zetu za kuibiaibia tunakuta mtu anasema kama hizi ndo siku zangu za hatari hizi, nikienda hizi siku kuna uwezekano wa kupata mimba, kubeba mimba. Kwa anaenda na anafanya kile siku zake ambazo ni za hatari, tunasema kama ametegesha mimba yeye mwenyewe. Kwa sababu kuna watu ambao tunakaa kwenye mahusiano na unakaa na mpenzi wako mnatafutaga mtoto hamna, eh? Kumbe naye mwanamke anakufanyia janja janja, yani anachenga zile siku zake, lakini matajiri oga ni kugusa tu tap mimba tayari. Sasa namna gani hapa? Eh?
Mtoto yule mwanamke ambaye umekaa naye miaka 7 hujapata mimba, akienda kwa Don dakika 2 tu tayari mimba.
Yeah. Na pia si vitu vingine mimi ambavyo vimenichanganya. Unaweza kuwa na mtoto wako mrembo mzuri hivi unafukuzia, mwanamke nikibahatisha nikambebesha mimba, nitafurahi sana. Lakini ukapambana siku zote lakini hakuna. Ukija ukachukua mwanamke wa kawaida tu usema huyu tupunguzie tu, tutakuwa tunakutana mara moja moja tu mtu apunguziana shida. Siku moja tunakutana naye afu kesho anakuambia mimi sioni siku zangu, mimba tayari. Sasa hapo unachanganyika. Mbona yule nimekaa naye muda mwingi ya mimba hamna, lakini wewe hapo tu siku moja mimba tayari. Hapo unakuwa umevurugika akili sasa. Lakini ndio hivyo,
Wanawake na wenyewe wanaangaliaga wa kuzaa naye.
hata kama Malkia Karen kabeba mimba ya Simba sio mbaya. Sio mbaya kwa sababu mwamba ana pesa, mwamba ni mpambanaji. Yuko vizuri.
Mwijaku akaja akasema, anasema kwamba si niliwaambia Mwambino ndo mimba yake hiyo, au mpaka sasa hivi bado mnakataa? Kwa sababu naona watu hamjui.
Kwamba mimba ni ya Mwambino ya Diamond Platnumz kwa sababu Mwijaku ndo zake. Unakuta pale crowd nzima wanafahamu wote. Wanakuwa wanamtania hata bosi hata babake na Karen anamwambia wewe ulikuwa unasema kwamba mwanao ataolewa na tajiri afu mtu mzima, mbona yupo kwa Simba tajiri kijana? Sasa inakuwaje? Kwa mzee abaki hapo
Lakini sifa yake moja tayari imeshafika kwamba yani kwa sababu alisema awe tajiri alafu mtu mzima.
anataji ani pesa.
Kwa kama akija mtu mzima lakini hana pesa, sifa moja imekamilika.
Okay.
Akija tajiri lakini sio mtu mzima, sifa moja imekamilika. Bado yuko mle mle.
Sasa hivyo Diamond mtu mzima, ameshakuwa mtu mzima.
Diamond kwanza makampuni yale yote nadhania mzima huyo.
Mtu mzima yani. Sio yani maana yake alikuwa na
Kwa hiyo tunadhania Gardner anaweza akasema kwamba mtoto wake labda kajichenga.
labda tu ile kwamba ile sifa status ya kwamba huyu amezaa, ashazaa na kina Hamisa, amezaa na kina Tanasha, na maana yake kuolewa
Sema tu labda kwamba kuolewa sasa. Yaani hiyo sio kitu. Hiyo sio kitu. Kuolewa. Yaani kwamba probability ya kuolewa ipo.
si ndio hiyo maana yake? Yaani maana yake nilikuwa naongelea kwamba amezaa na kina Hamisa, amezaa na Tanasha, amezaa na Zari, wote anaanza kumlinganisha na mwanae. Mwanangu na Tanasha, nani ambaye yuko anaonekana muonekano mkali zaidi? Hamisa na mwanangu.
Lakini kwenye kuoa hapo watu wanasema kwamba ndo ile unabinyabinya nyanya unanunua biringanya.
Okay.
Kwamba kwenye kuoa hapo mtu mwingine anaweza asiangalie sura kabisa.
Okay.
Yaani akaenda tofauti kabisa na watu ambao mlikuwa mnatarajia kwamba bwana huyu ataoa mwanamke fulani hivi mkali.
Atakuja kuwa mwanamke mzuri.
Ndio maana hata Mwijaku anasema kwamba mwanamke ambaye atamuoa Diamond wote mtakuja mshangae. Atakuwa ni wa kawaida sana.
Mimi sidhani lakini hizo.
Yule Mwijaku alisema kwamba akitoka Tanasha Kuna wanawake watatu.
Wanawake watatu sijui, baada ya hapo ndo atakuja wewe sasa mwanamke wa kuoa. Kwa hiyo ni kazi ambayo hatujui kama Diamond atafanya maamuzi hayo kwa this time, na hatujui kama kweli ni ukweli, kwa sababu huenda sababu ashaye kuonekana naye, huenda hata ni mtu hata madensa wa Mondi walikuwa wanapitia kwa Diamond wanaonekana pale wapo wote. Kwa sisi hatujui, hatuwezi kuconfirm kwa sababu hatujawahi kuona sehemu yoyote wapo na Malkia Karen, lakini tu kipindi cha mwezi Ramadhani ndo Malkia Karen alishawahi kumpost Diamond picha yake, hakuandika chochote. Aliweka tu kama aliandika si Simba, afu Diamond akaja akaweka akapost paka ka mwezi, kalama ka mwezi, afu kaweka emoji ya kuswali. Hivyo tu, hakuna kitu kingine ambacho kishawahi kuonekana Diamond amekifanya kwa mdada huyu. Kwa hiyo
Hamna mapenzi ambayo yako serious aga kupostana postana sana hamna.
huenda
Labda Diamond anasema sasa kupostana postana nini?
kapostiana sana.
Sasa postiana sana.
Shapostiwa sana na kina Tanasha, kina Zari, kina nani, lakini sasa mwisho wa siku tuliishia pabaya. Kuna zile za chini chini. Kwa sababu mimi naamini kwanza ile saa yote inawezekana, kwa sababu Diamond yupo single mpaka sasa hivi, halafu yupo peke yake. Ukishakula, akili ikishakaa, ukiingia room, hauna kazi yote, unaweza kuwaza kwamba ningekuwa na mtoto mzuri hapa ingekuwa fresh sana. Kwa hiyo mtoto mzuri ndo kama Malkia Karen nikawa kanaitwa Malkia, hem njoo mara moja hapa tuyajenge. Mtoto akiitwa chap mara moja anaenda kwa Simba.
Yani Malkia Karen, yani malkia, yani unajua amebeba jina la sifa, jina la uzuri. Kwa hata mwanamume unavyopiga swaga, we ni malkia wangu kama lilivyo jina lako. Huyu hapa mwingine weza kwamba hivi Mwambino maana yake nini jamani?
Wewe ndo Malkia.
Kwa sababu kwamba Karima Story akaja akasema jamani, hivi mwenye Baba K ni nani?
Baba Kijacho.
Hivi Baba Kijacho ni nani? MWIJAKU akaja akasema kwamba Karima Story si Mwambino ndo mwenye mimba. Huyu hapa akaja akasema kwamba Karima Story tutamjua tu. Kwa sababu kwamba Karima Story, hebu tuambie bwana. Kwa sababu kwamba MWIJAKU wewe na Karima Story ndo mnayemponzaga Harmonize.
Tena amefika huko. Unaongelea mimba, Harmonize amebidi aingizwe katikati pale. Chap.
Huyu hapa sasa kwamba sasa itakuwaje jamani, na pale ukoo umeshajaa. Oh.
Itakuwaje? Je, atapokelewa? Mama atamkubali kama ni kweli? Inaweza kuwa ni bahati yake, nikapole, yani kabado kadogo. Tukahurumie tu mama, tukapige matukio, atajua bure. Yes, mwenye mshauri mama, maana akijifanya mjuaji atakutana kina Yesu pale ametulia. Ujuaji wa kuzidi, ujuaji mwingi, kaa kwa kutulia mama.
Iko matukio mengi kinoma.
Sana, hatapenda.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.